Mrembo.
Fresh sijui wewe.
Vipi, mbona mishe yangu kama umekaa kimya tu afu ueleweki? Shida iko wapi?
Kangita na wewe bwana, mbona unakuwa hivyo unakuja na jazba? Mimi nilichokuwa nataka muendelee kumshikilia yule mtu. Na msimwachie.
Sikia, sikiliza nikwambie. Sio kwamba tuendelee kumshikilia.
Sarafu, Sarafu, Sarafu. Nenda ukamwombe msamaha. Nenda ukamwombe msamaha.
Kama utimizi issue yangu, nitamaliza kabisa.
Hapana, usifanye hivyo Kangita.
Yaani mimi nitamaliza kabisa.
Ninachohitaji mimi Kangita, muendelee kumpa mateso. Kuna mambo yangu mengine bado sijakamilisha. Sio, unanielewa? Sio na hasira kiasi hicho bwana.
Sasa sikia. Cha mwisho ninachotaka kukuambia. Kesho tukutane Warembo House. Kama hautokuja, utaona nitakachokifanya.
Kangita. Mbona nishakanyaga?
Samahani kakaangu, naomba kukuuliza, kuna mzee namuulizia anaitwa Mzee Adofu, maana nimezunguka sana maeneo haya kumtafuta, lakini naona kama napotea.
Bila samahani. Mzee Adofu mbona hakai mbali na maeneo haya? Na umetokea huku sasa, kwa nini hujafika? Kwa sababu yeye anakaa nyumba ya pili kutoka kwenye ule mnazi, anakaa pale.
Na pendo lako maji nalihitaji, menibana kiu.
Tobias. Habari yako?
Safi, mambo vipi?
Poa.
Karibu.
Samahani Tobias. Nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Kwa sababu ndo nilikuwa natoka, naomba zungumza hapa.
Hapana, ni mazungumzo muhimu sana. Kwa hiyo ningeomba tuende ndani.
Niko tayari kukusikiliza, lakini kurudi ndani siko tayari. Zungumza hata hapa Sarafina, mimi nitakusikiliza.
Tobias, najua una safari zako, lakini naomba twende ukanisikilize walau kwa uchache tu.
Sarafina, kwani ukizungumza hapa mimi sitaweza kukusikia? Zungumza tu, mimi nakusikiliza.
Sawa basi, naomba tukae hapa.
Okay.
Kwanza naomba unisamehe. Na pia nimegundua makosa ambayo nimeyafanya.
Hapana kaka, mimi sijatokea maeneo haya, nimetokea huko.
Sawa, isiwe umeona pale kwenye ule mnazi? Wa pili ule.
Ndio.
Kushoto hivi unapokaa huko sasa.
Sawa kakaangu, lakini samahani, kama unaelekea huku, nilikuwa naomba kama kuna uwezekano unipeleke.
Ah, dada, si nimekuelekeza jamani, hapapotezi pale. Tena cha kufika pale kwenye ile kona ukikata unafika. Mimi naelekea hivi lakini njia yangu ni hapa.
Samahani kakaangu, nakuomba, maana nimeshazunguka sana maeneo haya mpaka nilikuwa naelekea hivi. Nilikuwa naomba unipeleke.
Poa, twende.
Na ndio maana leo niko hapa. Tobi, naomba unisamehe sana kwa kauli yangu ya kwamba ujauzito nilio nao sio wa kwako. Lakini kiukweli mimba hii ni ya kwako.
Sarafina, mbona shindwa kukuelewa? Wewe ndio ulikuja ukazungumza kwa kinywa chako kwa ujauzito sio kwangu mimi. Leo hii unakuja tena unaniambia ujauzito ni wa kwangu mimi. Nishike kipi? Mbona nashindwa kukuelewa?
Binadamu tumeumbwa kukosea.
Na mimi ni miongoni mwa hao ambao nimekosea. Nisamehe. Ila nimegundua kwamba nimekosea na ndio maana leo nimerudi tena kwako na kuja kuomba radhi. Tobi, siwezi kudhulumu damu yako. Siwezi.
Hapana. Hapana Sarafina. Mimi siwezi nikaburuzwa kiasi hicho. Unanichukulia bwege, si ndo manake? Kwa unaweza kuniburuza unavyotaka wewe.
Licha ya mateso moyoni, zidisha yako mapenzi. Ina maana hawaoni, hawajui thamani ya mapenzi.
Haya wanangu, karibu sana mwanangu, karibu nyumbani.
Mama, mimi kwanza niseme asante sana kwa kunipokea mama yangu, na kiukweli katika moyo wangu najisikia faraja sana. Kwa hilo nishukuru Mungu na kusema asante.
Usijali mwanangu, nashukuru, nitashukuru kama mtazingatia niliyoongea.
Sawa, na kwa yale yote mamangu tuliongea ndani, mimi hakika yote nitazingatia mamangu, kwa sababu sasa hivi mimi kiukweli nishakubaliana kuwa na binti yako, na moyo wangu sasa hivi kiukweli unampenda sana.
Awajalie mfike salama, karibuni sana.
Mama, ngoja nimsindikize mara moja alafu narudi sasa hivi.
Haya mwanangu.
Haya.
Haiwezekani. Sarafina, mimi najitambua. Uwezi ukanigeuza tu kama chapati kwenye mafuta. Hivi unichukuliaje lakini mimi? Eh? Unafanya hivi au kwa sababu unajua tu mimi nakupenda, si ndo manake? Nishafika mwisho, sitaweza kulizika hivi. Uniburuze kama hivi.
Sina budi kukuomba samahani kwa sababu kweli nimekosea.
Vigumu.
Hicho ndio kitu ambacho mimi nimekuja kukuambia. Siwezi kukudhulumu damu yako, na ndio maana nimekuja kusema ukweli leo. Kama unakataa kiumbe hichi sawa, lakini huo ndio ukweli kutoka moyoni mwangu. Tumbo hili ni la kwako.
Mwenyezi Mungu ameumba mbingu kwa ajili tu ya kupendezesha dunia. Sina jinsi. Mimi Tobias nishakusamehe.
Asante.
Wewe siku vipi mwanangu, mbona unafanya hivyo sasa? Sasa unafanya issue gani hiyo tena?
Sasa unataka nifanyaje?
Unataka kuharibu dili rafiki yangu.
Wewe unataka mimi nifanyaje?
Unaharibu dili rafiki yangu.
Wewe dili dili gani? Ungenikimbia kule? Ungenikimbia mwana?
Sikia nikwambie. Wewe ni msela wangu. Sawa? Sikia nikwambie. Mimi hili dili tumepiga kwa sababu yule mchumba mimi namuelewa.
Mimi na imani msaada wangu umeishia hapa. Kwa sababu hiyo nyumba ambayo unaiona ndio kwa mzee Adolf.
Ah, ni pale.
Ehe.
Basi mimi nashukuru sana kakaangu. Nashukuru kwa kunifikisha mpaka hapa. Asante sana.
Sisi kusaidia ni kawaida yetu.
Poa, mimi naenda.
Aya, sawa, fike salama kaka. Samani,
Ambao tulikutana naye siku ile. Au umeshamsahau?
Sasa mwanangu, kama tulikuwa tunamkamata Bichi Boy kwa sababu ya yule shemeji, kwa nini usingenielekeza mwanangu kwamba huyu hapa ukachukua shemeji yako? Tunamkamata tunajua kabisa kwamba ukachukua shemeji, lakini ananitangaza milioni 2 mwanangu, milioni 2.
Mimi nilijua tu kwa sababu mimi toka pale nilipokuwa nakubadili nilijua utataka kunikataa. Lakini mimi najua kwamba wewe ningekwambia pale ungenikataa. Si unanielewa vizuri? Sasa sikia nikwambie, wewe mimi nakukubali. Afu wewe ni msela wangu kufanya issue nyingi. Si unanielewa vizuri?
Mwanangu mimi niache.
Mimi yule ni shemeji yako namuelewa Isco.
Mimi niache mjomba, niache.
Oya Isco. Isco. Oya Isco.
acha tu nikupe sifa. Unaonekana kaka mkarimu, mstaarabu. Pia nimependa kwa msaada wako ulionifanyia.
Asante.
Nashukuru sana. Samani, nilikuwa kama itawezekana, sio kwa ubaya, lakini nilikuwa naomba namba yako ya simu.
Ya simu tena? Si tayari nishakufikisha kwa mzee Adolfu.
Sio kwa ubaya, umenisaidia, nimeshukuru, sawa, lakini tunaweza tukawasiliana, sisi ni binadamu, sina nia mbaya.
Basi andika namba yako.
Sawa.
Nitakupigia.
Haya, sawa, asante.
Mume wangu, na siku ya tatu hujalala humu ndani, na unajua hali yangu, sijui ni wapi uko kwenda, sijui umeamua kunisaliti. Kumbe binadamu ndio mpo hivi, wewe hata hujali, unaamua tu kuondoka.
Asante kwa kutumia Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tutamtaarifu kuwa ulimpigia atakapokuwa hewani. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable.